KISUGU, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jambo kubwa la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kwangu pamoja na Watanzania wengine kwa namna ambavyo alivyoonyesha. Lakini kwangu za kipekee nichukue nafasi hii niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ananilinda, ananipigania nyakati zote. Safari ilikuwa sio ndogo, safari ndefu kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kutoka Zanzibar kwenda Pemba, kutoka Pemba kurejea Zanzibar, kutoka Zanzibar kurejea Dar es Salaam. Lakini Mungu bado ameendelea kuonyesha uwezo wake na mapenzi yake makubwa kwangu. Nzali na afya njema ni jambo la kumshukuru sana, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba.
Sheikh Mikoe KISUGU, tuanzie hapa kwenye kile ambacho jana wekundu wa Msimbazi Simba, paredi la Simba Sport Club kilikuja kuzua gumzo sana mara baada ya mashabiki wa Simba Sport Club kuonekana kwenda kufanya vurugu Jangwani. Sheikh Mikoe KISUGU, hilo liliona?
Ami nafikiri labda mwandishi, swali lako hili umetumwa na watu uje kuuliza, lakini kama ungekuwepo jana katika eneo la tukio, na imani usingeweza kuniuliza swali hili ambavyo umeniuliza.
Kwa nini Mikoe?
Lakini kwa sababu umeuliza na anayeuliza anatakiwa kupatiwa majibu, kimsingi niseme hakuna Simba aliyekwenda kufanya fujo jana. Na ndio maana mpaka hii leo mkurugenzi wa jiji ametufurahia wana Simba kwa sababu pita pita zetu zote hajaokota ndara wala hajaokota nguo kutupwa barabarani. Tofauti na maparedi mengine namna ambavyo yanavyotokea. Ziko paredi zilikuwa zinatokea, ukiamka asubuhi unaweza ukakuta zile bajaji na zile magurudumu matatu zinaitwa guta zinajaa ndara tu za watu na hebohebo namna ambavyo zimefanyaje.
Guta.
Maana yake inaonyesha namna ambavyo paredi ilikuwa la kistaarabu, paredi ilikuwa la amani. Niwapongeze sana jeshi la polisi, wametupa ulinzi wa uhakika. Niwapongeze sana K4 Security, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, lakini siamini kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho kilifanyika kutoka upande wa Simba.
Jangwani pale.
Yes, Jangwani nimekwenda kwa sababu ni watani wetu, tumekwenda kuwatania. Na moja katika mashabiki ambao walipewa nafasi mpaka kuingia kwenda kusalimiana Dar es Salaam Young Africans ni mimi.
Na kabla ya hapo, na moja ya interview yako,
Yawezekana waandishi wa habari mna jambo lenu kuhusu Simba, lakini nendeni mkawahoji wenyewe wana Yanga. Hakuna mwana Simba aliyefanya vurugu jana, isipokuwa wako wana Simba waliokwenda kuwafanyia utani Yanga jana.
Dawa, ukuchimba dawa jana mchemka.
Yes, kuchimba dawa tumechimba, hilo hatuwezi kukataa, na tumekwenda kuchimba dawa sehemu ambapo panapostahili kwenda kuchimbwa dawa.
Okay.
Dawa inachimbwa kwenye kichaka. Tena inawezekana kuchimba kwetu dawa jana kulikuwa na maana kubwa na kuwaweka usalama, kuwapa usalama wapinzani wetu, watani wetu. Wingi wale mashabiki kwa kile kichaka, namna ambavyo watu walivyovamia, kama kulikuwa na nyoka karibu alikimbia pale.
Uliwasaidia?
Kwa hiyo inawezekana kile ambacho tulichokifanya tumepeleka msaada.
Dawa ile kuchimba. Ila ule ni uwanja.
Na sisi tulisema mapema kwenye ratiba zetu, msemaji alitoa ratiba kutoka airport mpaka tunafika wapi? Coco Beach. Na moja katika ile ripoti ilisema tukifika maeneo ya Jangwani tutasimama na tutachimba dawa. Kwani kuchimba dawa dhambi?
Ule uwanja ule Sheikh.
kwa sababu wenzenu wana uwanja.
Kama kuna mwandishi akatoa ushahidi Yanga ina uwanja anaondoka na ganda la 10,000.
Yanga
Ila nitoe video vya ushahidi. Jana sisi tumefika pale tumewakuta mbuzi wanakula majani katika hilo eneo. Kwa bahati mbaya yuko mwana Simba mmoja, Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na afya njema. Nimefuatilia, nimeambiwa anaendelea vizuri. Aligongwa na nyoka pale.
kule pale Jangwani pale.
Sikuna mapori na vichaka pale. Majoka yanakosa. Wewe Nelly ulikuwepo? Hamna kichaka pale. Waambieni warekebishe kauli. Tumekwenda kusaidia kujisaidia sehemu ambapo panastahili.
Ile sehemu inaitwa jina maarufu Jangwani. Vijana wa leo mnaita Jangwani, lakini pia inaitwa Mchafukoge.
Mchafukoge kiwa ina maana gani hiyo mchafukoge?
Lile eneo ndio sehemu ya kwanza kwa dampo kwenye jiji la Dar es Salaam. Tumekwenda kujisaidia sehemu ambapo panastahili kujisaidia.
Na Shemikoi Kisugu, jana ambacho kilichotokea kwenye paredi, pengine hii ni message sasa kwa wachezaji na benchi la ufundi, namna ambavyo mwitikio ulivyokuwa mkubwa kwa wanachama wa Simba Sport Club kuwa wanahitaji zaidi na zaidi.
Mimi nafikiri jana mmemwona captain wa Simba Shomari Kapombe ameyazungumza haya. Na moja katika kushukuru cha kwanza kabla kugusa management, amekwenda kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanafanyaje, wanavyojitoa. Na akaenda mbali zaidi akasema kuna mashabiki kila kona tunao kuja kutusupport. Haya ni maana halisi ya mahaba, ni maana halisi ya mapenzi, kupenda kile ambacho unafanyaje, unachokipenda. Na ndio maana nilianza na dua. Kwa nini nilianza na dua? Kwa sababu tumepita kwenye nyakati ngumu, tumesafiri kwenye mikoa yote. Nina ushahidi, yuko kizabania mmoja, yuko mtu mmoja mwenye roho mbaya, yuko mtu mmoja ana sura kama dagaa kauzu, alikaa katika watu vijiweni, ushahidi upo. Anasema anaomba dua Simba ifungwe ili amseme Kisugu, ili amseme Pasi Milioni, ili amseme Mzee wa Saruti, ili amseme Mzaramo. Mungu hajakubali dua yake na ataendelea kumlaani yeye.
Fichua kodi, nani wewe Mikoi?
Haiwezekani biriani na makuku mambwela haya yakakutoa thamani, yakakutoa na akili, ukaenda kuwasababisha wenzako, ukaombea mabaya wenzako. Mungu hawezi kukubalia dua la mtu mbaya. Hili nalisema, mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuzungumza maneno kana kwamba haya mtu aliyefanyaje, aliyezungumza. Kibaya zaidi, kwa sababu hajitambui, unakwenda kuzungumza mbele ya watu, watu wanakulikodi. Yako maneno Mama Doris aliwahi kuniambia, kaka yangu Baraza wa Arusha aliwahi kunihusia. Kuna maneno yanasema wafadhilaka wapulaka. Ni maneno machache lakini ana ujumbe mzito. Neli, kwenye maisha kuwa makini sana na mwanadamu, kuwa makini sana na mtu. Na wakati unaamua kumfanyia mema mtu, usitarajie akulipe, tarajia malipo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndicho kilichotokea.
Yawezekana mtu huyo huyo uliyemsaidia, uliyempokea, kesho anakuwa adui yako, anakaa katika watu wanakwenda kukuzungumzia mabaya. Hapa ndio ule msemo unasema wafadhilaka. Rafiki yangu wa karibu Katenga kutoka Dodoma aliwahi kuniambia haya maneno, akanambia Kisugu, kuwa makini na watu. Leo nayaona. Eti leo unaiombea Simba ifungwe kwa sababu tu, yani ukamtukane Kisugu, ukamtukane Mzaramo, ukamtukane Pasi Milioni. Why? Kumtukana Kisugu sio issue. Mtukane Pasi Kisugu, lakini usiombee dua Simba ifungwe. Angalia umati wa watu wangapi jana walikuwepo pale kwenda kuisababisha Simba na kufuata furaha.
Mamilioni ya watu.
Wewe kama una chuki na Kisugu sema, kama una chuki na Pasi Milioni zungumza, lakini usiende kwenye kichaka. Tena mbaya zaidi, mtu mwenyewe anajifanya yeye Simba, eti anaomba Simba ifungwe ili apate kumsema Kisugu.
Afu nani Simba pia shabiki.
Ah, kumbe shabiki wa Simba.
Ama hakika kuweni makini na usia na uacha. Yawezekana Mungu akanichukua, lakini kuna jambo la faida lazima niliache.
Wanadamu. Moja naliacha, angalia fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho unakuwa nani? Mtumwa.
Nataka kufahamu kutoka kwako, pengine nini kilikuvutia zaidi kwenda Jangwani? Kabla ya hapo ulikuwa kule Gombani Pemba, na ukasema hutakaa ukanyage Jangwani, na kama Ahmed Ally atatoa ratiba ya kwamba watapita Jangwani, basi wewe kamwe hutaweza kufika. Lakini jana nimekuona bwana.
Kuna kupita na kwenda. Kupita mimi napita kwa sababu pale kuna njia tena ya vumbi.
Kuna njia tena
Ya vumbi. Lakini kilichonirudisha kule Pemba sio kupita Jangwani, kilichonirudisha ni kuungana na wana Simba wenzangu kuhakikisha tunapiga nini? Paredi. Hakukuwa na msanii pale. Pale wana Simba wameonyesha mahaba, ridhaa, kufurahia kile ambacho walichokuwa mbele yao.
Kilicho
Wako mashabiki wengine wanachukua ubingwa lakini wanaamua, wanaona ubingwa huu tumedhulumu, hatuwezi kwenda kushiriki, wanashawishiwa na wasanii.
ndio wanaenda pale.
Kisugu.
Nendeni mkaangalie siku 5 zilizopita. Wako watu wameposti wasanii wanaingia kila kitu wasanii, wasanii. Kumbe watu hawaliziki na huu ubingwa. Kwa sababu wanajua ubingwa yawezekana unashika kombe limejaa damu.
Lakini ni kama
Unafurahia kitu cha dhuluma. Na watani zangu wanajua hili. Na ndio maana wanakwenda pale kwa sababu moja tu. Kuna msanii fulani, kuna msanii fulani, kuna msanii fulani. Kwa hiyo wajue kinachowapeleka pale si kushangilia walichokipata. Kilichokuwa kinawapeleka pale ni kuwaona namna ambavyo, kwa sababu unajua yale maisha yao magumu, sio? Kwenda kumwangalia msanii kwenye jumba inahitaji hela nyingi. Wakiona sehemu ya bure hawaseleleki.
Lazima waseleleke.